Nimesoma kwamba Biblia bado ni kitabu kinachouzwa sana kwenye sayari. Sio tu wakati wote nakala bilioni 5 na kuhesabu, lakini pia kila mwaka, na karibu milioni 100 huuzwa kila mwaka. Kweli kwangu janga ni kwamba labda ni moja ya vitabu vilivyopuuzwa zaidi wakati wote. Kwa mfano hapa Amerika, Biblia milioni 25 huuzwa kila mwaka, lakini ni watu milioni 2 tu wanaoisoma kwa ukawaida kulingana na uchunguzi. Kwa hiyo, kwa watu wengi, Biblia ni kitu cha kuwa nacho, lakini kwa Wakristo wa kweli, Biblia ni kitu kinachotumiliki. Sasa leo tunapoanza safari kwenye barua tatu fupi zilizoandikwa na Mtume Yohana, tunaita hii ya kwanza 1 Yohana. Nahitaji kukuambia kwamba Yohana hawezi kusahau hazina hii Mungu aliyompa, fursa ya kipekee ya kuandika maneno yaliyoongozwa moja kwa moja kutoka kwa Mungu aliye hai. Hata anasema mapema kwamba hii inamjaza furaha kamili. Sasa kumbuka, tunapoanza safari yetu kupitia 1 Yohana kwamba Yohana ndiye mtume wa mwisho aliye hai. Tayari ameandika Injili ya Yohana. Yeye baadaye kidogo ataandika kitabu cha Ufunuo. Lakini pia ameandika barua hizi tatu, na kama shahidi aliyejionea nafsi na huduma ya Yesu. Karibu mwisho wa karne ya kwanza, ushuhuda wa mtu aliyejionea mwenyewe ulikuwa unahitajika sana. Aina ya mapema ya Gnosticism tayari ilikuwa imeanza kuingia kanisani. Walimu wa uongo walidai Yesu hakuwa Mungu, uungu usingekubali kuvaa mwili au ubinadamu mwovu. Kwa hiyo walisema Yesu alikuwa mwanadamu tu. Hangeweza kutoa msamaha, hangeweza kuahidi uzima wa milele. Mwili wake haukufufuka kutoka kwa wafu. Alikuwa tu na asili ya Mungu. Kile ambacho waliberali hata leo wanasema alikuwa na roho ya Kristo juu yake. Basi Yohana ndiye mtu wa Mungu kwa wakati huu. Anajitokeza na mara moja anashuhudia ukweli wa Yesu ni nani hapa katika mistari ya kwanza hadi ya tatu. Sasa kile kilichokuwapo tangu mwanzo, Yohana anaandika, ambacho tumesikia, ambacho tumeona kwa macho yetu, ambacho tumelitazama na kuligusa kwa mikono yetu, kuhusu neno la uzima. Uzima ulidhihirishwa nasi tumeuona na tunashuhudia na tunawatangazia ninyi uzima wa milele ambao ulikuwa kwa Baba na umefunuliwa kwetu. Kile tulichokiona na kusikia, basi tunawatangazia ninyi pia, ili nanyi pia mpate ushirika pamoja nasi. Na kwa kweli ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwanawe Yesu Kristo. Unajua, hiyo ni njia ndefu ya kusema, sikiliza, nilimwona Yesu, nilimjua Yesu, nilimsikia Yesu akizungumza, nilisafiri na Yesu, alikuwa binadamu kamili, lakini ngoja nikuambie, alikuwa Mungu kamili. Yeye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Sasa Yohana anafafanua kwamba Yesu alikuwa uzima wa milele ambao ulikuwa kwa Baba. Hii ina maana kwamba Yesu alikuwa na uhusiano wa uso kwa uso na Mungu Baba. Haya ni mafundisho tajiri hapa. Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyefanyika kabla ya kufanyika mwili, alikuwepo katika umilele uliopita katika ushirika kisha na Mungu Baba. Sasa kwa Yohana, hii si kauli fulani kavu ya mafundisho. Huu ni ukweli wa kusisimua wa uwezo wa kubadilisha maisha kupitia Yesu Kristo. Sasa Yohana anaendelea kutueleza kuhusu uhusiano wetu na Mungu Baba. Anaandika hapa katika mstari wa 5, Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza hata kidogo. Kwa maneno mengine, Mungu wa Biblia, Mungu aliyetangazwa hapa katika barua za Yohana, si kama miungu iliyoumbwa na dini za ulimwengu. Miungu hiyo vizuri, wanadanganya na wanadanganya, hawana maadili, wana chuki dhidi ya wanadamu, wanagombana na wanapigana wao kwa wao.
Wao ni wenye kutamani na wafisadi kama wanadamu. Vema, Yohana anasema hapa, hapana, hapana. Mungu wetu ni tofauti. Hakuna chochote ndani yake kiovu au cha udanganyifu. Hakuna giza ndani yake. Lakini hapa kuna swali. Kwa kuwa Mungu ni nuru na nuru huondoa giza, na sisi Wakristo kila siku tunaonyesha giza katika maisha yetu, vema, je, tuna ushirika gani na Mungu? Naam, Yohana anatupa majibu manne hapa katika mstari wa 6 hadi wa 10. Kwanza hapa anasema lazima tuwe waaminifu. Mstari wa 6 unasema, tukisema tunashirikiana naye na bado tunatembea gizani, tunasema uongo wala hatuishi kwa kweli. Sasa wapo baadhi watakaosema kwamba Yohana lazima hakuwa kuwa anazungumza na waumini. Hapa wanabishana kwamba haiwezekani Mkristo kutembea gizani na asitende kweli. Vema, ningependa kuzungumza na wasimamizi wao na labda wenzi wao wa ndoa. Yohana anaandika kwa Wakristo. Katika aya hii yote anatumia sisi na wetu ili kuondoa shaka yoyote. Tunaweza kupoteza ushirika wetu na Mungu. Tunaweza kutenda dhambi dhidi ya Mungu. Unajua, kama umeoa au umeolewa, unaweza kumkosea mwenzi wako, ukatenda dhambi dhidi yake kwa namna fulani na ukaharibu ule ushirika mliokuwa nao. Lakini unapokuja kwenye fahamu zako na ukaomba msamaha, hutakiwi kuana tena, na nashukuru kwa hilo kwa sababu gharama yake ni kubwa sana. Lakini unaweza kurejesha ushirika wako. Sasa tunatakiwa kuwa waaminifu kuhusu dhambi zetu. Yohana anaongeza hapa kwenye mstari wa 8, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Mstari wa 10, tukisema kwamba hatukutenda dhambi, tunamfanya yeye Mungu kuwa mwongo na neno lake halimo ndani yetu. Sasa hii ni njia nyingine ya kusema kwamba hutaweza kufikia ukamilifu katika maisha haya. Kwa hiyo shuka kwenye kile kiti chako cha juu na uwe mkweli. Kubali ukweli kuhusu wewe mwenyewe. Sote tunatenda dhambi na nuru ya Mungu pamoja na neno lake vinafichua ile giza ya dhambi ndani yetu. Sasa pili, tunahitaji kukaa karibu. Kama tunatamani kuwa na ushirika na Mungu, tunahitaji kwa makusudi na kwa dhamira kila siku kuishi kama anavyotuambia tuishi katika neno lake. Hapa kwenye mstari wa 7, Mtume Yohana anaandika, lakini tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake inatutakasa kutoka dhambi yote. Wapendwa, msiogope kuangalia maisha yenu mbele ya nuru yake. Haijalishi ni doa gani nuru yake itafichua, Yesu Kristo husafisha na kusamehe. Hii inamaanisha kwamba hatupaswi tu kuwa wa kweli na kukaa karibu, bali pia la tatu, tunahitaji kujisafisha. Yohana anaandika hapa kwenye mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Neno lililotafsiriwa kama kuungama linamaanisha kusema kitu kile kile. Unaona, kuungama kunamaanisha unasema kile kile ambacho Mungu anasema kuhusu ile dhambi uliyotenda. Kwa hiyo tunachukua upande wa Mungu dhidi yetu wenyewe. Unajua, nimewahi kuwa na watu wamekaa ofisini kwangu na kujaribu kunishawishi kwamba maisha yao yasiyo ya maadili siyo dhambi. Nimewahi kusikia wengine wakiniambia kwamba dhambi yao inasameheka, kwamba hawakuweza kujizuia. Sasa ngoja nikwambie, Mungu hasamehi waathirika, anawasamehe wenye dhambi. Hasamehi visingizio, anasamehe kukiri. Na sasa habari njema ni hii, kama vile Yohana anavyohitimisha mada hii hapa sura ya 2 mistari ya 1 na 2. Anaandika, watoto wangu wadogo, nawaandikia mambo haya ili msitende dhambi. Lakini ikiwa mtu atatenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yeye ndiye kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, wala si kwa ajili ya zetu tu, bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote.
Sasa ni wazi kwamba Yohana anataka tuepuke dhambi, tusitende dhambi. Anajua kwamba mtu mwenye huzuni zaidi duniani ni muumini anayefuata dhambi, na hiyo ni kwa sababu muumini anajua vyema zaidi. Anajua Mungu hafurahishwi naye na anajua amepoteza ushirika na Baba yake wa mbinguni. Hivyo basi, hili ndilo jambo la nne tunalopaswa kufanya ili kuwa na ushirika na Mungu: kukiri dhambi haraka. Epuka dhambi, lakini pia kiri haraka unapokosea. Mimi naamini kwamba ukomavu wa kiroho haupimwi tu kwa jinsi unavyotenda dhambi kidogo, bali kwa muda unaochukua kukiri. Na unapokiri, Yohana anaandika hapa kwamba una mtetezi, yaani wakili wa kiungu wa utetezi, na niambie, hajawahi kushindwa kesi hata moja. Hiyo ni kwa sababu Yesu sasa anaweza kujielekeza mwenyewe kama yule aliyelipa gharama ya dhambi yako na yangu. Hicho ndicho maana ya upatanisho. Inamaanisha kutosheleza haki. Yesu alitosheleza matakwa ya haki ya kiungu, na kupitia Yesu, ushirika wetu unaweza kurejeshwa mara moja tunapotembea na Mungu. Vema, Mtume Yohana yuko sahihi kama yeye alivyoandika mapema katika mstari wa 4 kwamba barua hii itatuletea furaha. Na nitakuambia, ndiyo tumeanza na kuna furaha nyingi zaidi inayokuja. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.